Waziri wa Kilimo Mithika Linturi anafungua maonyesho ya kilimo ya kaunti ya Meru hii leo.
Kauli mbiu ya maonyesho hayo mwaka huu ni kukuza mbinu za kisasa za kilimo na kilimo biashara ili kuafikia uchumi endelevu.
Na mwanahabari wetu Gregory Mureithi anaungana nasi kutoka Meru kutupa taswira kamili ya maonyesho hayo ya kilimo. Gregory, ni kitu gani ambacho kinaendelea kwa hivi sasa? Na Gregory, kama unatupata vizuri.
Haya, shukran sana. Nipo katika uwanja wa maonyesho ya kilimo ya Gitoro hapa kaunti ya Meru, ambapo maonyesho ya kitaifa ya kilimo yanaendelea hapa, ambayo ni maonyesho ya madhumuni makuu yakiwa ni kilimo katika mabadiliko ya tabia nchi na jinsi ambavyo tunaweza tumia kilimo na teknolojia ya kisasa kuhakikisha kwamba tunaweza vuna zaidi katika kilimo, kwani kilimo ndio uti wa mgongo wa taifa hili la Kenya. Na hapa nilipo nimeungana na baadhi ya wale ambao ni wahusika wakuu katika hii maonyesho haya siku ya leo. Labda tunapozungumzia kwamba ukulima na kilimo katika mabadiliko ya tabia nchi, labda ni mambo gani mnafanya mapya kuhakikisha kwamba tunaweza vuna zaidi hata kama kuna yale mabadiliko mengi ya climate change?
Okay, kwanza mi naitwa Kenneth Kithinji kutoka Meru Dairy. Kwa ufugaji watu wameanza kubadilika ama kubadilisha nia yao. Kwanza kuna fodders zimetokezea zenye zina adapt climate change. For example, you have the fodder of sorghums. We have the fodder of sorghum which are adapting to the climate in simple, they can adapt. For example, when you plant the fodder, can take at least 2 months, and then if there is a short lane, it can adapt the climate. Secondly, we have the breed of cows like Fleckvieh and Brown Swiss, which can adapt the climate. And secondly, they cannot get any disease because they are adapted to that Boran's cows. So we have coming the technology or innovation where the farmer can use the simple and simple technology tools that can adapt the climate change.
Labda vijana, sijui kama vijana wanajihusisha kwa mambo za ukulima wa kisasa.
Vijana wameanza kujihusisha, wameanza kuona kazi ya ukulima haswa ya ukulima, ufugaji wa ng'ombe iko na manufaa, kwa sababu wakienda kuajiriwa anapata pesa yenye anapata, na wakianzia ng'ombe wanaona kuna manufaa. For example, mkulima let's say a youth aende alishe ng'ombe mbili, na akilisha ng'ombe mbili anaanza kutoa maziwa, let's say atoe 30 liters, 40 liters, aki times 50 currently anaona apata almost 60,000. Hiyo 6 akitoa pesa yenye anapaswa kutoa za ng'ombe za unga anapata let's say 40,000. Yeye anaona hiyo pesa iko mingi, na hiyo kwa youth let's say maybe hajaoa, anaona hiyo pesa mingi na inamsaidia.
Naam, shukran sana, shukran sana. Basi kando na hayo pia kuna wale ni wakulima ambao wameweza kufika katika uwanja huu kuweza kusoma moja ama mbili, na labda uweze kukaribia hapa ma'am, tuanzie na jina na uniambie ni kipi kimekusukuma uweza kufika hapa na ni lipi unatarajia kusoma siku ya leo?
Majina mi naitwa Ann Kagwiria, natoka Mukami Dairy. Nilikuja kusoma mambo ya urithi wa ng'ombe. Nataka kuona vile ng'ombe wanafugwa ili niongezee maziwa. Mi nakuza ng'ombe lakini nataka kuongezea maziwa.
Labda mabadiliko ya tabia nchi ama climate change labda imekuathiri kama mkulima, na labda unahisi kwamba unahitaji njia zingine mpya zenye unahitaji kutumia ndiposa uweze kuzalisha maziwa zaidi.
Yeah. Climate change imetutesa sana kwa ajili ya kupata malisho. Wakati mwingine like last year tulilisha hata tukakuza miti na tukawa na maziwa kidogo sana. Wakati huu kuna mvua tayari na tumeendelea kukuza na kufanya silage ili tusije tukateseke wakati mwingine.
Labda kwa kifupi tu tuweze kumalizia na dada mwingine hapa mkulima. Kwako ni yapi unatarajia labda kusoma siku ya leo?
And kwangu natarajia kusoma juu ya ng'ombe. Mimi ni mkulima wa ng'ombe na napenda ng'ombe sana. So tumekuja kusoma masomo ya ng'ombe ndiposa tujue jinsi ambavyo tutaweza kufaulu katika ukulima wa kulisha ng'ombe na jinsi ambavyo tutaweza kufaulu kuongeza maziwa.
Ili mapato yetu hata ya kila siku yakaweza kuwa sawa.
Shukran sana. Shukran sana. Basi hao ni wale washirika wakuu na pia wakulima wa kilimo cha maziwa ambao pia wamekuja kushiriki katika maonyesho ya siku ya leo ambayo Waziri wa Kilimo Mithika Linturi anatarajiwa wakati wote kuweza kuwaziri hapa kufungua rasmi na kuendeleza shughuli ambayo ni muhimu sana na unafanyika kila mwaka ikihusisha kaunti za ukanda wa mashariki mwa Kenya ambao pia wanashiriki katika hamasisho hii ya siku ya leo ama maonyesho haya ya kilimo. Basi Lulu na Hassan kutoka hapa kaunti ya Meru, niweze kurejesha kwako studio. Jina langu ni Gregory Mureithi.
Shukran sana Gregory kwa taarifa hiyo kutoka nyumbani kwa kina Hassan.
Kutoka nyumbani.